Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo Michezoni, mimi naitwa Aidan Jeremiah. Kutokana na taarifa iliyotufikia hivi punde ambayo inahusu kufungiwa kwa uwanja wa Benjamin William Mkapa Dar es Salaam, Uhondo TV tumekuwa na haya ya kukuandalia. Shirikisho la mpira wa miguu Afrika yani CAF limeufungia kwa muda uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam kutokana na eneo la kuchezea yani pichi kuendelea kupungua ubora wake. CAF imeelekeza eneo hilo liboreshwe haraka kufikia viwango vinavyotakiwa ili kuepuka uwanja huo kufungiwa kwa muda mrefu. Mechi ya robo fainali ya kombe la shirikisho la CAF yani CAF Confederation League Cup kati ya Simba na Al Masry ya Misri imepangwa kuchezwa kwenye uwanja huo Aprili 9, 2025. Ili kuondoa usumbufu, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania yani TFF limetakiwa kutuma jina la uwanja mbadala utakaotumiwa na Simba kufikia Machi 14, 2025. CAF itafanya ukaguzi wa uwanja wa Benjamin Mkapa Machi 20, 2025 ili kuona maboresho yaliyofanyika kabla ya kuamua kuruhusu utumike au kuendelea kuufungia. Mbali ya mechi hizo za CAF Confederation League Cup, uwanja wa Benjamin Mkapa umepangwa kutumika kwa ajili ya fainali za CHAN zitakazofanyika Agosti 2025. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo ambaye ni ofisa habari na mawasiliano TFF Machi 12, 2025. Aidan Jeremiah wa Uhondo TV.